GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677 066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Waziri Mkuu na wanauhamiaji, nataka niwatambulishe kwamba huyu ndio mbunge wenu mtakaokaa hapa, na mnajua mwaka huu ni mwaka 2020, mwaka wa uchaguzi, kwa hiyo msimsahau. Mbali ya cheo hiki cha ubunge, naibu waziri, yeye pia ni mwenyekiti wa kamati ya uhamasishaji ya timu ya wananchi. Kwa hiyo ana mambo mengi mengi sana. Dr. Anna P. Makakala, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji nchini, Katibu Mkuu wetu Mama Bondo, Naibu Katibu Mkuu wote kutoka Wizara ya Ardhi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Patrobas Katambi, mkuu wa wilaya ya Dodoma, Dr. Maulid Banyani, mkurugenzi mkuu wa shirika letu la Nyumba Tanzania, menejimenti ya viongozi wa shirika la Nyumba ambao mko hapa, viongozi mbalimbali wa taasisi, makamishna, naibu kamishna, maafisa na askari wote wa idara ya uhamiaji, waandishi wa habari, mabibi na bwana, habari tena za mchana huu. Kwanza kabisa niungane na wote kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha leo kutujalia kuwa na afya njema na hatimaye kutukutanisha hapa pamoja ili kushuhudia tukio hili la makabidhiano ya nyumba za makazi ya maafisa wa idara ya uhamiaji zilizojengwa na shirika letu la Nyumba la Taifa. Nilipaswa kufika hapa mapema kwenye eneo hili. Niombe radhi kwamba tumechelewa, lakini kwa sababu ya majukumu, naamini tuko pamoja kwenye utendaji na yote yanayojitokeza ni yetu kwa pamoja. Niwapongeze, lakini niwashukuru kwa kunivumilia wakati wote mpaka wakati huu. Lakini nitumie nafasi pia kuwashukuru viongozi, watendaji na wataalamu wetu kutoka wizara zote, Wizara ya Nyumba, Maendeleo ya Wanakazi, lakini pia na Wizara ya Mambo ya Ndani, na wote ambao mmekuja kushiriki nasi kwenye tukio hili kwa kufanya maamuzi makubwa ya kuja kushuhudia tukio hili ambalo baadaye litakuwa tayari kupokea nyumba kutoka Wizara ya Ardhi na kukabidhi nyumba hizo kwa Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia idara ya uhamiaji. Lakini wote mnajua kwamba siku ya leo mgeni rasmi hapa itakuwa aje Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Ilimpendeza kazi hiyo nikamilishe leo ya kupokea nyumba hizi, ikiwa ni kukamilisha zoezi la awali ambalo yeye alilifanya la kupokea nyumba hizi na kukabidhi pia kwa jeshi letu. Na nimekuja na salamu zenu nyote. Amenituma je nilete salamu kwenu viongozi wote, mawaziri, wakuu wa vyombo, makamanda wetu wa jeshi la uhamiaji, watumishi wetu wa shirika la nyumba, wanahabari na wote ambao mmepata fursa ya kuja hapa, mnasalimiwa sana na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Ni ukweli usiofichika kuwa makabidhiano ya nyumba hizi 40 baina ya shirika la Nyumba la Taifa na idara ya uhamiaji ni moja kati ya vielelezo vya utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuwapatia maafisa na askari wa idara ya uhamiaji nyumba 103. Nawapongeza sana shirika la Nyumba kwa kazi nzuri mnayoifanya inayovutia pia hata ndani ya serikali, na kuamua nyumba hizo zitumike pia na watumishi wa serikali wakiwa makamanda wetu. Na kama alivyosema waziri wa ardhi, kazi nyingi mnazifanya, Na mimi nimeshuhudia kwenye miradi yenu kadhaa ambayo mnafanya. Kwa kweli sasa mmeleta changamoto pia hata kwa taasisi yetu ya nyumba Tanzania ambayo inakuwa imejenga nyumba nyingi hapo nyuma, na tumeona National Housing mnajenga kwa mafanikio makubwa. Hongera sana National Housing. Niwapongeze viongozi wote mlioandaa tukio hili leo la makabidhiano ya nyumba hizi kwa jeshi letu. Nyumba nimeziona kutoka naingia pale, na hata pia hapa nimeona pande zote mbili. Nyumba ni mzuri, zinavutia na zinaonekana kuwa za viwango kabla sijasogea. Kwa hiyo hongera sana National Housing. Na mimi nimepata bahati ya kutembelea miradi yenu. Nimeenda mradi wa machinjio Vingunguti, nimetembelea hospitali kubwa kabisa ya kanda kule Mara, nimetembelea hospitali ya kanda pia kule Mtwara, nimepata bahati ya kutembelea jengo la halmashauri kule Mahenge, pia Handeni. Kazi zote ni za National Housing, lakini kubwa zaidi ni ile kazi mzuri mlioifanya kwenye mji wa serikali. Hongera sana National Housing. Tulidhani hamwezi, kumbe sasa mnaweza. Kuendeleeni kuimarisha taasisi yenu ya ujenzi, itawapa faida kubwa. Mmeonyesha mna uwezo, mna viwango, na hiyo ndio sifa moja kati ya taasisi ambazo zinaweza kufanya vizuri. Na mimi naweza kusema sasa mnashindana na Suma JKT. Waheshimiwa viongozi na wageni wote waalikwa, nyote mtakubaliana nami kwamba leo ni siku muhimu kwa sekta ya nyumba, kwani ujenzi wa nyumba za namna hii ni muhimu katika kuimarisha upatikanaji wa huduma bora kwenye taasisi zetu za serikali. Pamoja na hilo, lakini pia maboresho yanayofanywa na shirika la nyumba kwa kutoa nyumba kwa wafanyakazi inaleta maboresho pia ya ufanisi wa wafanyakazi wetu ambao wanapata makazi kwenye nyumba hizi. Vile vile utekelezaji wa mradi huu umetoa ajira zaidi ya 1000, ikiwa ni sawa na ajira 800 za mafundi na ajira 200 kwa watoa huduma za chakula, yani mamalishe, babalishe na wote ambao wamejihusisha katika kutoa huduma kwa wanaofanya kazi kwenye maeneo haya. Upatikanaji wa ajira hizo umechangia sana kuongeza kipato kwa walengwa na kusaidia kujikwamua dhidi ya umaskini. Ndugu wageni waalikwa, ujenzi wa majengo haya ni mwendelezo wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 inayosisitiza ujenzi wa majengo ya ofisi na makazi kwa watumishi wa umma kwa lengo la kuipunguzia serikali gharama ya kodi ya pango pamoja na kuimarisha utendaji na uwajibikaji wa watumishi wa umma katika kuwahudumia Watanzania. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kwa niaba yenu nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa uamuzi wake wa busara aliochukua kuwapatia fedha idara ya uhamiaji kwa ajili ya kununua nyumba hizi za makazi ili kuboresha utendaji wao wa kazi ndani ya idara hapa makao makuu ya nchi Dodoma. Uamuzi huu wa Mheshimiwa Rais ambao leo hii tunashuhudia utekelezaji wake kupitia makabidhiano haya ambayo nitayafanya baada ya muda mfupi utasaidia sana kufanya maafisa na askari wa uhamiaji kukaa kwenye makazi hayo kwa pamoja, kuweza kushirikiana katika kutekeleza majukumu yao ya kazi, lakini pia hata majukumu yao ya kijamii kwa pamoja. Lakini pia ni kufanya sasa kuwafanya wananchi watumishi wa kazi hawa, maafisa wetu wa kazi kuwa mahali hapa wakiishi kama raia wengine ambao pia wako jirani na eneo hili. Kwa utendaji huo utawezesha sasa kuonyesha ule umuhimu wa makamanda wetu na majirani zetu, raia wetu, kuona kwamba makamanda hawa ni sehemu yao. Hivyo basi makazi haya yawe chachu kwenu maafisa na askari katika kutambua wajibu wenu wa kutoa huduma iliyo bora na inayokidhi mahitaji ya wateja ambayo ndio waajiri wetu, yaani hao wananchi ndio waajiri wetu. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, nitumie pia nafasi hii kuipongeza idara ya uhamiaji yenyewe Kwa kuimarisha ulinzi na usalama kwenye mipaka yetu pamoja na kufanikisha maboresho mbalimbali kama vile uhamiaji mtandao, ambapo sasa huduma za passport, vibali vya ukazi, visa, usimamizi na udhibiti wa mipaka vinafanyika kwa njia ya kielektroniki. Utekelezaji mzuri wa mageuzi ya uhamiaji mtandao umewezesha idara hii kupata tuzo ya ushindi wa passport yenye ubora duniani kote mwaka 2019. Hongera sana. Hongera sana. Ushindi huo umelipa heshima kubwa jeshi letu, lakini pia taifa letu huko kwenye ngazi ya kimataifa. Lakini hali kadhalika nimefurahishwa na taarifa kuwa ujenzi wa makao makuu ya idara ya uhamiaji Dodoma nao unaendelea vizuri na inawezekana tukaufungua mwaka huu utakapokamilika. Niwahimize endeleeni hivyo na mustakabali wa ustawi wa taifa letu ili tuweze kupata heshima zaidi katika kutekeleza mambo yetu. Ndugu wageni wetu, wakati nikielekea kuhitimisha hotuba hii fupi sana, nitumie nafasi hii pia kuwataka idara ya uhamiaji kuhakikisha kwamba nyumba hizi ambazo tutazikabidhi pamoja na miundombinu yake inatunzwa vema, sambamba na kupanda miti katika eneo lote linalozunguka nyumba hizi ili kuzifanya nyumba hizi ziendelee kuwa katika hali nzuri na kuboresha mazingira yake na zifanane kama ambavyo tunatamani ziendelee kuwa. Kwa upande wa Shirika la Nyumba la Taifa, nitoe wito kwenu kwamba muendeleze na kazi nzuri ya ujenzi wa nyumba za makazi kama ambavyo tumeeleza kushuhudia ubora wa kazi zenu. Kweni vyema mkaendeleza sifa hiyo na heshima ambayo sasa mnayo. Kwa kufanya hivyo ni kukamilisha lengo la ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 katika kuliwezesha Shirika la Nyumba kuwa mwendelezaji miliki mkuu, yani Master Estate Developer. Baada ya kuwa nimeeleza haya, nishukuru sasa wote kwa kuja kushiriki nasi, na mimi sikukusudia kutoa hotuba ndefu. Hotuba hii fupi inayolenga kueleza umuhimu wa nyumba nchini unaofanywa na shirika letu la nyumba kwa kujenga nyumba bora, nzuri na zenye gharama nafuu kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameeleza, lakini pia maboresho yanayofanywa na idara yetu ya uhamiaji na kazi nzuri ambazo zinafanywa na idara hii mipakani na kwenye viwanja vya ndege, ambayo sasa tunaanza kudhibiti pia hata uingiaji holela wa wageni wenye nia njema na wasiokuwa na nia njema kuingia bila vibali hapa nchini.